Habibu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali ndugu yangu?
Salama, shikamoo.
Marhaba, tupo katika mwezi wa mfungo na tunakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Jua linawaka, alafu atupa neema kutupoza kama mtu kitu unaweka ndani ya friji. Ubaridi unaopata kwa la, alikuwa na feni ana feni, lakini kipindi hiki cha siku mbili wote tunalala pamoja.
Leo hakuna tatizo lolote kwenye swala la joto.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu yule kwa neema alituwekea.
Lakini kule Zanzibar kule huenda kukaharibu hali ya hewa.
Hakuna shaka. Unajua siku zote mtoto ukipenda kumuonesha kidole na vivyo na mtihani wake, kuna siku atakuonesha yeye kidole. Uliozoea kumuonesha kidole, lakini kuna siku naye vivyo kuna maneno yake atakuonesha yeye kidole.
Kwa hiyo siku atakayo kuonyesha kidole,
Ndio nyinyi waandishi wa habari mtapigwa mawe na watu mnataka kuwaonesha.
yani sisi tupigwe
Utapomkimbilia nyinyi, bwana leo nataka kuonesha kidole, hebu zungumza kitonge hiki, sikio mtashindwa kuongea nao.
nani mangungu
Sio mangungu, kuna watu wapo waliozoea kwa kiurahisi, lakini sikio urahisi utashindikana. Kama wao wanajua kukoroga, sisi tunajua kusonga.
hao watu hao wakina nani?
Hao watu hao wapo tunakutana nao kule Zanzibar. Hao kama watajua kukoroga, sisi tutajua kusonga.
Yes, mnakutana na Yanga bwana.
Sasa ndio kama nakwambia hivyo. Muda ukifika marehemu kuvishwa sanda swala kawaida tu.
Majinasibu mzee Habibu.
Mimi nakueleza kabisa. Zile mechi zingine za kimataifa si nilikueleza hapa. Kuna 1 2 3 huyu atakwenda lakini hayupo. Tulibishana mimi naye. Si nilikwambia wako wapi? Azam kashinda yuko wapi? Hao walitengeza vijora kuviuza walishindwa. Azam katengeza suti kuvaa kashindwa. Sasa hivi tunakutana kule. Kuna watu bote watapanda saa 6 usiku hapa, atakimbia atakuja hapa station hawaji.
Ila Habibu bwana, baada ya taarifa ya seti ya waamuzi kutolewa na bodi ya ligi, Simba inaonekana kama mjapendezwa hivi na waamuzi ambao watakuwa wanahukumu mchezo huo.
Unajua tatizo, kuna kitu kama nasema vipi, mpira wetu wa Kitanzania ipo klabu inazungumza inacheza mpira kama kwa maagizo. Sheria ya katiba ya michezo haifuatilii. Shana vizuri sana. Sababu kuna watu ni wapo usoni kwao ndo wana nguvu zaidi kuliko watu wengine wote. Kama nakwambia siku zote mpira ule ndo kama unawashinda, sehemu zingine kadhaa wanalalamika. Ukitaka sana maagizo ndio baadaye unakuwa na mtihani mkubwa sana. Ukiamua kucheza soka utajifunza soka inavyostahili na utaratibu wake utaujua na sheria zake za soka utavijua. Lakini mkitaka mpira wa maagizo, baadaye ndio wanakuwa wanalalamika. Hawa wanawabeba, afu kuna siku hao ndio wale wataenda kuwatukana.
Sijakuelewa Habibu.
Utanielewa tu vipengele vyangu mimi ninavyozungumza. Hawa wanawabeba, lakini kuna siku hao wanawabeba tena na wanaona maana, afu kuna siku hao tena wanatukanwa.
Kwani kuna changamoto kwenye eneo la waamuzi? Kuna changamoto yoyote?
Kuna mwamuzi mwingine, kuna kama mechi kachezesha sio lini hapa juzi juzi hapa kafungiwa kisirisiri. Haijatangazwa bayana. Sasa swala kumfungia maamuzi na kuna mtu vile kateseka katika mechi yake, mimi sioni ina faida gani ile. Sababu unamfungia mechi 5, unampiga faini si 1,500,000. TFF ile wanapata, lakini aliumia yule aliyoteseka kabebwa mtu mwingine mwenye faida. Sasa pale unafunga na faida gani kumfungia mtu? Moja kwa moja ashakuwa yale mambo kama majivuno yaliyokuwepo na taratibu zile zipo, mradi wapate kipato kilichokuwepo. Lakini ukitazama zile sheria zingine zinazofanyika zinakuwa hazina msaada kwa mtu mwenye timu alionewa.
Haya Habibu, yanahusikaje na mchezo wa dabi? Yanahusika vipi na mchezo wa dabi?
Kuna taratibu pengine wanazipanga ndani ya klabu baada ya klabu, kama kuna maamuzi ya wachezeshaji tunahitaji 1 2 3. Sasa uweze kwa siku ya mwisho ukamzungumzia mtu kama maamuzi wa wachezeshaji kuna fulani na fulani fulani na fulani fulani na fulani. Hivyo vitu ndio maagizo tuliokaa tukazungumza.
Kwani wewe unahisi hayo maagizo sio hiki ambacho kimefanyika?
Ndio jinsi ilivyo katika dabi yetu ya Kitanzania, ndio jinsi tulivyo. Wakitaka wachukue dabi wanavyosema wenyewe, kama waagize watu waje hapa, huyu mtu achomoki.
Kwani wewe unataka nini Habibu?
Sio nikubaliana kama marefali kutoka nje na wasimamiaji wa nje sio kutoka nje. Hivyo vitu tunaanza kuzungumza mapema.
Kwa hiyo ushaingia moto.
Mimi sina moto, mimi timu napeleka kama nakwambia marehemu ikifika muda kuvishwa sanda swala la kawaida tu. Muda mazishi ukifika, utake usitake, sanda itatengenezwa na utavishwa utaenda kuzikwa. Sababu hayo ndio maamuzi Mwenyezi Mungu aliamua. Na sisi tunachotaka si dakika 90 tu. Hakika katika dakika 90 hizi waliozoea kuwa na mazoea, lakini siku hiyo mazoea yatakosekana. Nyinyi waandishi wa habari mtavakimbia kwa hoji, hebu tuelezeni mechi ya leo, ndio sehemu ya kupigwa nyinyi.
Lakini Habibu washaleta waamuzi kutoka nje ila bado ukaumia.
Mimi sina shaka na hilo swala, kama nakwambia vipi?
Mpira dakika 90. Wote tunapanda boti tunakwenda kule, na timu zote zishaondoka. Na washabiki wapo, tutapanda boti tunakwenda kule. Dakika 90 ngoma na nguruma. Baada ya kutoka kufuturu, watu wanaswali swala. Swala tisha, ukimaliza pale tu ngoma tunaanza tukiwanjani.
Matarajio ni yapi sasa?
Matarajio mimi kama kawaida tu. Mimi nasema mwaka huu simwachii.
Mwachi Young Africa.
Simwachi abadan.
Jeuri.
Nakwambia sio jeuri. Mimi nishakutazamia tokea mechi za kimataifa nimekwenda nao na nimemfuatilia vizuri sana mpaka sasa hivi jinsi ilivyo. Katika mechi hii sitamwacha abadan. Yeye asikae kwa mazoea.
Lakini kwa namna ambavyo ukivitazama kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga, nini ambacho wewe kinakujia au taswira gani ambayo unaipata kwa hivi sasa?
Sababu kila mtu kaingiza maagizo mapya, wachezaji wapya. Na katika wachezaji wapya waliokuwepo wote tunawatizama. Kuna mechi walizocheza tuliona makosa yao, sema kuna mechi moja ipo ya maagizo walishinda na watu kujisifia. Sasa sisi tutakuja kuonesha mpira kama unachezwaje na kitu gani kipo. Wewe utakuja kuona mpira na mwenyewe utakuja kuzungumza. Hapa station kuna watu watakimbia. Tunaikuwa nao na waliozoea kuja. Lakini mpira usichukue mashaka na tutahitaji masiala. Hiyo nakueleza kabisa.
Lakini Simba mnaonekana mna mashaka katika maeneo mengi.
Yale ni maneno kuzungumza tu, hatuna tabu. Kama nakwambia vipi, dakika 90 tuonekana nani kidume kutoka pale. Lakini kwa mechi ya sasa hivi ule maneno unaichukulia pengine kwa wepesi kwetu sisi, swala hilo hakuna. Wote watakopo vizuri.
Lakini tukiwatazama Simba katika mchezo miwili iliyopita, mchezo mmoja aliangusha alama 2 pale Dodoma. Pengine watu wanaona kama Simba anaenda kwenye mchezo akiwa ametepeta.
Hilo nachukulia wewe, utalichukulia kwa maneno kwenda wote baa kuwa pale, si wote tutakopo walevi. Kuna mgeza kwenda pale baa kanywa soda tu. Sasa ukichukua kwa maamuzi yao kusema pale Simba pangia katika mechi baada ya kutoka droni ndio ashakuwa pale Katepweta, ndio tutaenda kuiona Zanzibar hiyo Jumapili.
Yanga ameenda na ushindi wa goli 5.
Sawa, mwache ende nazo. Kwa hata hapa salishinda bao 3 mechi ya kimataifa kaenda.
Hakwenda.
Kwa nini sasa naye kashinda mechi ya kimataifa bao 3 nyingi zaidi? Katika timu zote waliocheza ndio aliongoza kushinda bao nyingi katika mechi zote za mwisho. Lakini kwa nini hajakwenda?
Kanuni.
Kanuni eh? Sasa hiyo kanuni kama yeye kapata bao 5 basi kanuni ya kule atapigwa bao 2. Alafu tuone kanuni hiyo atafurahi nayo.
Bibu atapigwa bao 2.
Atapigwa bao 2 tena kama kasimama. Na kuna wachezaji wataambiwa kama moja kwa moja kama walichukua rushwa.
Upande wa Yanga
Hiyo nakwambia sio utakuja kuniambia mwenyewe. Mimi sio nikikueleza na kuelezaga. Nilikwambia kabisa hizi mechi tatu nakwenda ndugu yetu haendi. Mimi Simba nishatoka mapema nilikueleza. Tunashiriki kutokana na kanuni. Lakini Simba katika mechi ya kimataifa mwaka huu hatupo. Na nikakutajia timu zote zipo zilizoko hapa kwetu, mradi huyu Simba katoka hapa hata mmoja atawali wapo.
hawapo.
Kwa nini sasa?
Wewe ndio uniambie kwa nini Habibu?
Sababu sisi mwenye mpira wake hayupo. Nyinyi wageni mnakwenda kule mpira mtacheza mpira gani?
Mpira wake amepigwa mara 6 mfululizo.
Ndio hiyo ninakueleza hayupo, tumefungwa. Mimi sio kama nikakwambia mwaka huu Simba ipo vizuri japo tupo, hatupo vizuri. Sema tunashiriki kutokana na kanuni. Sio lugha unanielewa nilichokupa mimi. Lakini japo sisi hatupo na hawa vile vile watatufuata sisi nyuma.
Habibu kupigwa mara 6 mfululizo, lakini bado jeuri ipo.
Sasa jeuri sio nao kitu gani na mpira unachezeka. Na mwenyewe utakuja kuwaona. Nakwambia kama wao watajua kukoroga, sisi tutajua kusonga. Tutakutana pale uwanja wa Zanzibar. Tena siku mzuri, kuna watu wanaondoka pale tadaku awali. Tutakutana nao.
Mambo yatakuwa magumu.
Mimi mambo naomba Mungu tuwajalie wakae vizuri. Kapombe akae vizuri kwa akili yake, sio na mapepe. Kagoma atulie. Kamvo yote ukaa pale Kagoma mpira wake anaicheza kwa kesho, Mungu akimjalia awe na staili mzuri, mipira kurudi nyuma atulie, ngoma peleke mbele tuende zetu kwa kasi. Huko kuna haua huko akae vizuri. Chama akae vizuri katika jopo lake, akae vizuri ngoma katika wale wana tabu kesho. Walikuwa weupe kaka kukwenta chiki. Wewe ukitaka nyumba yako ikae na walinzi kila muda, mchukue Masai muweke pale, mwekee meza tu, sababu kuuza ugoli pale kila time watu wanakuja kuuliza. Ndani ya nyumba pale aondoki. Ndio kipigo anachopata kesho yangu.
Hebu haya maneno natamani Jumatatu,
Mimi nakwambia ndugu yangu, nikueleza jambo lipo. Mimi nikikwambia mechi hii stoki nakuelezaga mapema. Kama mechi hii japo nitaongea, lakini Simba tuna udhaifu. Hakini udhaifu hatuna.
lakini Simba ataenda kama second team, yani timu ya pili nyuma ya mpira.
Wewe utakuja kuona ndugu yangu. Wewe chukulia second basi atakupa one.
Underdog.
Underdog hakuna.
Simba anaenda kama underdog.
Wewe utaona pale underdog hakuna pale, Simba atakuwa kama ni first one, kama first two atakuwa yeye sasa siku hiyo Jumapili.
Kwa first one
First two ndo atakuwa Yanga, first one atakuwa Simba katika mechi ya Jumapili hiyo kesho.
Kwa Yanga atakuwa nyuma ya mpira, atawaheshimu Simba.
Atawaheshimu mpira wenye mwenye utakuta anatulia. Ndio sehemu watu wa kununia, ndio sehemu watu katika jukwaa kule, mtu anakimbia anatoka mwenye kuondoka kabla mpira hujakwisha.
Shukrani sana Habibu.
Tupo pamoja ndugu yangu. Wana Simba, msiwe na uoga, msiwe na kitu chochote, tulie. Hii mechi yetu sisi. Kwa kota wakotupeleka na sisi tupo. Sehemu anayekanyaga mguu sisi tunapiga deki.
Ila hii Mangungu watu husika.
Hiyo nimwambia tu kama mapema, sio ipo, sipo mkoani huko, kaenda katika mechi huko. Kaenda kwenye mkutano wa TFF. Nimwambia mechi hii sisi hatuache. Yupo huko?
Mangungu hamumtaki kwenye hii mechi.
Ah, yupo katika mechi, yupo kwenye mkutano wa TFF. Hatukae kule sisi, hatuache huko tufanye kitu.
Shukrani sana Habibu.
Tupo pamoja ndugu yangu.